Taveta County to Kwale County, where women in Msambweni have benefited from an empowerment drive spearheaded by the Daughters of Gideon Moi initiative. Together with other human rights groups, the initiative seeks to sensitize the locals on their rights as a way of combating gender-based violence. They also sought to highlight the need to put a stop to social and cultural ills such as early marriages and teen pregnancies that still hinder young women from progressing with their education and other life pursuits. In line with the Eid celebrations, the women also received food donations.
Tumekuja kuongelesha mambo ya hedhi, usafi wa hedhi, mimba za mapema na gender based violence. Ni muhimu sana kwa sababu akina mama ndio wanakaa sana karibu na watoto wao wa kike, na watoto wa kike wanastahili kufunzwa ili wanapokuwa wakuwa wanajua haya maneno, ku avoid mistakes zile the past generation of girls imefanya.
Sana sana watu nawafundisha ino referral pathway, mbinu ya kufuatilizia hii shughuli zima. So at least ingawa bado viko nyuma ya pazia, sababu wamama wengi wana ule uoga. Defilement Kwale County ndio imekita mizizi, na hii inafanywa sana na watu wa familia, watu wa karibu, ambao mtu anapofanyiwa dhuluma hino haezi kwenda sema, haezi kufuatilia, haezi kupata haki yake, sababu ni mtu wa familia ndo amemfanyia kile kitendo.
Watu wenye walikuwa wajui watasema nini ama dhuluma za kijinsia kwanza ni nini, wataenda wapi, wataripoti kwa nani, but saizi wamejua watafanya nini, wataenda wapi. So ilikuwa vizuri tu session yenyewe, nimependa.
Tulipata mafunzo ya kijinsia. Kusema ukweli, Coast watu wanaumia sana na hizo kesi zenye wamekuja kutufunza, masomo yenye wametuletea. So after tumepata hiyo masomo, tumesaidika sana na tumeungana tukasema pia tutafuatilizia.
And on that note, that's how we wrap things up here on News Desk. Thank you very much for your valid company. I'm Ashley Mazuri. Enjoy the rest of your holiday.